Sasa weye unakubali vyenye Biblia inafundishaka?
Ni kweli nakubali sana.
Sasa unaitikaka kama kuna kwaka kutakuwa siku ya mwisho itakuwaka?
No,
Siku ya mwisho ya kumaliza dunia hii ya mubaya itakuwaka?
Mi siitikake vile. Mie uaminifu yangu haitakuwaka, no.
Haitakuwaka.
Yeah.
Sasa siku ya mwisho kiwewe ni aye.
Siku ya mwisho kwangu ni kufariki. Ukikufa najua mwisho inaenea pale bro, ndio.
Au nakwaka murokole naingiliaka wapi?
Mimi nakuwa murokole. Inaingiaka ku First Church hapa juu. Siku za mwisho itakuwa kama mateso, njala, sijue watu kuuana wao kwa wenyewe. Maki vya mingi na vyote tulishaviona, dalili za mwisho tushaziona. Banasemaka vile, lakini na mie kuwaza yangu gisi mimi nawazaka. Gisi mimi nawazaka na gisi tokea zamani wanatuambia siku za mwisho zitakuwaka, parapanda italiaka, watu wananyakuliwa. Mimi naonaka kumawazo yangu. Mimi naonaka siku za mwisho ni kukufa ya mutu.
Na wewe unakubali vile kama siku ya mwisho itakuwaka?
Siku ya mwisho. Siku ya mwisho sikubali. Juu mie gisi mi najua na science gisi inanifundisha siku ya mwisho ni siku yenye mi nimekufa.
Watu wengi hawaamini kwamba siku ya mwisho itatokea. Wanaojiita Wakristo hawahisi hivyo hivyo. Wengine wanasema wanaamini na wengine hata hawajui. Hata walioamini hawatamani siku hiyo ifike. Je, siku hiyo itawahi kufika? Je, siku hiyo italeta mema au mabaya? Hebu tusikie wengine wanasema nini. Hii ni City Cobra TV na mimi ni JB Strong.
Jambo, jambo, jambo.
Yo wagwan Jobless Study, uko fresh bro?
Habari bro.
Mi niko fresh sana kabisa.
Wewe uko fresh eh? Kwa majina wanakuita
Shemix one the answer number one. Big up.
Chamix.
Yo.
Kila mtu ana Shamix, mimi aseme ni Shamix. Ni Shemix.
Shemix. Yeah.
Okay, salama Shemix.
Niko fresh bro.
Uko hapa Sweswe.
Niko nyumbani na poa kabisa.
Hapa ni nyumbani kwako.
Hapa ni home nyumbani kwangu. Yeah.
Unamaliza wakati gani hapa Msweswe?
Miaka mingi sana bro.
Miaka mingi.
Ingawa ningezalaka mbele kani niko nakuzidia na miaka pia bro.
Kweli?
Kabisa, nakawa sana chaka.
Inamaanisha wewe uko mtoto hapa.
Sana, mzukulu wa Museveni.
Okay.
Yeah.
Sasa Shemix, unaingia kama kanisa gani? Wala wewe uko pagani haombaka hata?
Ami kuomba kanisa?
Unaingia kama kanisa gani?
Ah, no bro, mimi naombaka kila kanisa ndugu yangu.
Kukila kanisa
Kukutana kwenye wenzangu wanaikala, tuna enjoy kanisa yangu ile direct.
hata na mumizilima utaingia.
Sio kanisa paka mizilma, hata na saa hii nikienda kwa kanisa ndajifili tu poa. Yeah.
Sasa wewe unakubali vyenye Biblia inafundishaka?
Ni kweli nakubali sana.
Sasa unaitikaka kama kuna kwaka kutakuwa siku ya mwisho itakuwaka?
No,
Siku ya mwisho ya kumaliza dunia hii ya mubaya itakuwaka?
mi siitikake vile.
Kama maka wewe haitakuwaka.
Yeah, mi najua mie uaminifu yangu haitakuwaka, no. Yeah.
Sasa siku ya mwisho kiwewe ni aye.
Siku ya mwisho kwangu ni kufariki. Ukikufa najua mwisho inaenea pale bro, ndio.
Hakutakuwaka siku ya mwisho.
Hakuna, mimi na imani ile.
Sasa pale kwenye unaingiaka hawafundishake vya kuhusu ile siku ya mwisho.
No, mimi naikala mimi na babro bangu tuna feel vya kanisa, sikudanganyi kabisa, yeah.
Okay. Okay, Shemix. Sasa Shema, hakuna mtu mmoja, wawili, watatu, wangapi unaweza salimia kupitia ku
Najua wengi sana. Yo, big up my brother Fisto Kazibake, my brother. Ule tulienjoy naye sana.
Unasalimia Fisto Kazibake.
Bro wangu le sana bro.
Iko wapi?
USA.
Kila mtu utasalimia useme na kwenye iko.
Iman Rashid.
Iko wapi?
Rich Bida Chris USA.
Imani Rashid iko.
America wote. Yeah.
Richard Chris
Barafiki wangu wote kabisa biko USA.
naye iko USA.
Generation yangu yote biko USA.
Salimia, salimie wasikie.
Ni wengi zaidi Adam Pro. Bro, sijui nikwambie nianzie wapi ama wapi. Generation yangu yote iko USA. Na ba mingi najua wataniona watajua. Ule ni Shemix ya. Ndio.
Shemix huyu. Sasa Shemix tunapenda sasa na ingine siku ukuwe invité wetu, ukuye tuzungumuze kidogo kushema.
Shemix the answer number one. Shida unitafutaki bro. Mimi nakuwaka muda yoyote.
Sasa unafanyaka lakini kazi gani huku?
Ah no, sina kazi sahi.
Sasa hauna kazi.
Natulia home. Chunga watoto, madamu. Yeah.
Sawa Shemix, make Tunakupatia, tunataka tunakuinvite ku televizio yetu siku ingine ukuye tuzungumuze, tusalimiane na watu
Mimi nitafika, msijali. Muda yote mkinitaka niko tayari kabisa.
Mama.
Jambo sana.
Habari mama yangu. Mko mzuri?
Tuko mzuri kidogo tu, kidogo.
Kidogo. Sasa mama, unakuwaka wa dini gani?
Mie? Mimi nakuwa murokole.
Unakuwaka murokole. Naingiliaka wapi?
Ninaingiaka ku First Church hapa juu.
Hapa kufene.
Kufene.
Njo watu bamingi banapajua kufene.
Ndio.
Sasa mama yangu. Pale kufene banawafundishaka kuhusu ya siku ya mwisho?
Bo, banatufundishaka.
Banasemaka kama siku ya mwisho itakuwaka?
Banatuambiaka gisi siku za mwisho zitakuwaka, siku za mwisho itakuwaka mateso, njala, sijue watu kuuana wao kwa wenyewe. Maki vya mingi na vyote tulishaviona, dalili za mwisho tushaziona.
Make zile siku za mwisho déjà tuko ndani.
Tuko ndani juu njala inatuua, tunakosa tu batoto, tunakosa tuwapigie nini, tunakosa make unaweza lala njala na unashinda njala na unasema basi Mungu wewe peke tu upokee roho tu basi.
Sasa mama yangu, kuna kuwaka na ingine siku wanasemaka njo ya mwisho sasa Yesu mwenyewe anakuya anasimama kule yula anabeba watu. Unakubaliana na mimi kweli ile siku itakuwaka kweli?
Bo, banasemaka vile, lakini na mie kuwaza yangu gisi mimi nawazaka. Gisi mimi nawazaka na gisi tokea zamani wanatuambiaka siku za mwisho zitakuwaka, parapanda italiaka, watu wananyakuliwa. Mimi naonaka kumawazo yangu. Mimi naonaka siku za mwisho ni kukufa ya mtu na njo siku zake za mwisho. Kisha sasa wanasema nyuma pale ya kukufa, kama unakufa na ulifanyaka vya mzuri, uko na matendo ya mzuri, siku itakuwaka ufufuko. Ile njo mimi najua.
Sasa wewe unakubali kama vitakuwa kweli?
Bo, mimi nakubali kwamba mwamini ukakufa na uko mwamini, hauna zambi, ulishatubu, mimi nakubali gisi ufufuko itakuwaka.
Make ile siku ya mwisho
ya parapanda itakuwaka na wanyakuliwa wananyakuliwa.
Njo
parapanda.
Parapanda.
Siku za mwisho,
ile siku ya kumaliza siku za mwisho njo parapanda.
Wenye balikufaka na bako habana zambi, balishatubu, parapanda inalia, watanyakuliwaka.
Sasa mama, tunataka utuambie ile siku ya mwisho, ile ya mwisho mwisho itakuwa kivipi, namna gani itaendeka aye, kwa ile siku itakuwa aye? Juu wanasemaka hakuna mtu mwenye ataenda mbinguni na hayakufa. Eske itakuta watu wa dunia wote tushakufa? Maka bitaendeka aye kwa ile siku ile ile tu?
Ile siku na mimi njo siwezi jua juu basema na malaika wa mbinguni nabo hawakujuaka siku.
Ndio hatujue siku, lakini tunaweza jiuliza vitaendeka aye kwa ile siku.
Bo, Na mimi sijue.
na wewe haujue. Sasa mama, unaweza penda ile siku ikuye wala iache? Ikuye leo wala ichunge kwanza?
Ile siku.
Ikuye leo wala iache kwanza?
Aiache kwanza.
Iache kwanza. Ichunge kwanza. Sasa ile siku italeta vya mzuri wala vya mubaya?
Bo, ile siku kubenye batakuwa biko mzuri, balishatengeneza, batakuwa biko bien.
Inamaanisha wewe hauyatengeneza.
Mimi nishatengeneza.
Sasa kwa nini unapenda isogee ichunge kwanza? Kwa nini hauwezi penda ikuye tena unasema italeta vya mzuri?
Bo.
Wewe njo nani mama?
Bo, mie njo Beatrice Jackie.
Jackie. Sasa Jackie, ulikuwa unajua kama saa hii batu bote dunia mzima bako na kuona, unaweza salimia mmoja, wawili wala watatu wenye unajua kwenye mashaenda Ulaya, kwenye wali wako Kongo, unaweza salimia tu.
Kuwasalimia? Bo, mimi naweza wasalimia tu.
Unaweza sema mimi nasalimia fulani na fulani, iko hapa na hapa.
Mimi naweza wasalimia, mimi naweza salimia ba Kongo.
Salimia tu.
Jambo, jambo Zawadi, dadangu mkubwa wangu.
Namsalimia.
Habari ya siku mingi. Ni mie mdogo wako Sifa. Siku mingi hatuonane na hatuwasiliane kwa simu ama kuongea. Lakini kwa leo mimi nakusalimia mkubwa wangu, uko bien? Na mimi niko bien kidogo, na maisha yetu tuko napitia ndani maisha ya kampu, maisha ya mateso, tuko nateseka, njala inatuua. Sawa, jambo, jambo mkubwa wangu Baba Tumu. Habari ya siku mingi. Ni mie mdogo wako Sifa, leo nimependa nikusalimie.
Baba nani?
Baba Tumu.
Iko wapi?
Ndianabo, iko Amerika.
Iko Amerika.
Mimi napenda nikusalimie, uko bien na watoto? Na sie huku tuko mzuri kidogo. Asante.
Asante sana mama yangu.
Kitabu cha Ufunuo sura 21 mstari ya 4 kunasema, naye atafuta kila chozi kutoka katika macho yao, na kifo hakitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena. Mambo ya zamani yamepitilia mbali.
Habari.
Mzuri sana.
Mimi kwa majina wananiita Jabless.
Okay, nakufahamu kabisa.
Kisha wewe?
Mimi wananiita Chris.
Chris.
Yeah.
Sasa Chris, unakuwa kama Mkristo?
Bon, nafanana Mkristo, mais sikuwe Mkristo.
Haukuwake Mkristo? Una dini hauna dini?
Sina dini.
Hauna dini. Sasa sisi tuko nauliza mwa hii eneo yetu kuhusu siku ya mwisho. Bakristo wa mingi, watu wa mingi wanasemaka kuna siku ya mwisho itakuwaka, Yesu atakuya siku ya mwisho. Na wewe unakubali vile kama siku ya mwisho itakuwaka?
Siku ya mwisho? Siku ya mwisho sikubali. Juu mie gisi mimi najua na science gisi inanifundisha, siku ya mwisho ni siku yenye mimi nimekufa.
Njo siku ya mwisho yako.
Ndio.
Maka hakutakuwaka siku ya mwisho ya dunia mzima. Ile banasemaka, oh, Yesu atakuya simame kule. Wewe hauviamini yake?
Ile siku ya mwisho wengine baisubirie, lakini mimi siisubirie na siaminie kabisa. Ya, ile siku ya mwisho Bakristo baisubirie sana, mimi siiaminie kabisa.
Wewe hauamini yake kama siku ya mwisho itakuwa.
Juu mimi najua kama siku yangu ya mwisho ni siku nimekufa.
Yeah. Ni juu tu, lakini ni juu tu hauna dini.
Na haiko kusema ni juu tu sina dini. Lakini tukihesabia nani kukamata dini na science, dini nazo zinatuonesha ile siku ya mwisho iko, lakini science inatuambia sie siku tumekufa tumemaliza.
Ndio siku ya mwisho.
Ndio.
Maana dunia itaendelesha tu hivi hivi hivi, Wengine wanazaliwa, wengine wanakufa.
na wengine watazaliwa. Ndio.
Wewe ndio imani yako.
Kweli.
Ulisema kwa majina ni Chris.
Bananiita Chris.
Chris. Huyu ni Chris. Mimi nadhani kama mshaishi huku Sweswe, batu yote bakule, mimi nadhani mnamjua Chris, mnamtambua. Njoo huyu, yeye aseme hakutakuwa ya siku ya mwisho. Siku ya mwisho ya mtu ni wakati anakufa. Kweli?
Njo kweli ile.
Sawa, asante kwa wakati yako. Hauna mtu mmoja wala wawili, watatu unaweza salimia kupitia kwa televizio yetu dunia mzima?
Bon, batu wiko marafiki zangu, sana bibi yangu, familia yangu kwenye iko. Si nadhani watu watatu wametosha.
Sawa, asante Chris. Asante kwa wakati yako.
Sawa bro.
Sawa, merci.
Okay.
Jambo papa.
Jambo sana.
Habari zako?
Mzuri sana.
Na wewe pia habari?
Mzuri.
Kwa majina?
Kwa majina naitika kwa jina la Nzayisenga Confiance.
Nzayisenga Confiance. Sasa Nzayisenga Confiance, mimi nataka uliza. Uko Mkristo?
Niko Mkristo.
Unaingiaka mkanisa gani?
Hapa yulu ku Fene, First Church.
First Church, eh? Ushabatiziwa?
Nishabatiziwa kabisa.
Ushabatiziwa?
Zamani.
Uko Mkristo wa kuenea kabisa.
Wa kuenea, niko mwimbaji tena.
Unajifunzaka na Biblia?
En tout cas.
Unasomaka hayo. Sasa ulisema jina nini?
Nzayisenga Confiance.
Sasa Confiance, mimi nataka nikuulize. Tunasikiaka kutakuwa siku ya mwisho ya kumaliza dunia. Na wewe unakubaliana na mimi?
En tout cas iko.
Iko? Unaitika kama itakuwa?
Itakuwa.
Itakuwaka, eh? Sasa kama ile siku itakuwaka, itakuwaka kivipi?
Itakuwaka kwa wale ambao watakuwa Yesu, waamini. Yesu atakuyaka atakuta huko wenye, na siku yenye atakuyaka atakuta wenye wako hai na wenye washakufa. Na siku ya kukuya yake iko karibu kukuja. Sababu Yesu alisema, wakati mtaona vita, njaa na vingine vingine, ile iko ukumbusho wa kukuja kwa Yesu.
Sasa tunataka tujue, wewe ile siku ungependa ikuye saa hii, kesho, wala ichunge kwanza, isubiri?
Kwangu mimi, selon gisi mimi ninalala natubu, na kwenye niko ninatubu. Kama shetani anijaribia kidogo, mimi nakumbuka kuomba msamaha. En tout cas, Mungu anaweza akipenda akuje, kwa sababu mimi niko tayari.
Akuje saa hizi?
Akuje kabisa.
Wewe uko tayari?
Niko tayari.
Sasa ile siku itakuwaka, bitaendekaka aye kwa ile siku yenyewe? Banasemaka watu batenda mbinguni, hakuna mwenye atendaka na haya ya kufaka.
Nyinyi mnasemaka ile siku bitaendeka aye? Juu huku tuko mchana, Amerika wako usiku. Tuambie ile siku bitaendekaka aye, jinsi wanakufunza unajifunzaka kule.
Kwa gisi mimi najua mimi hiyo Yesu wakati yenye atakujaka kuko wenye atakuta kwa uhai, wa pumzi ya uhai, na kuko kwenye atakutaka na waisha kufa. Lakini wale ambao watakuwa washakufa na ndio wenye watamuona wa kwanza.
Tuambie kwa ile siku yenyewe, tuseme ile siku ni leo, siku ya mupokelo, tunaona ma WFP zinaingia, magari, pesa tunaanza pokea, ba staff banafungula pale ku kibiashe, tunaingia, banaanza tunakuwa na mafomu zetu. Sasa we tuambie ile siku bitaendeka, ni mabombe zitalia, mabilima bita mavoruka zita nani?
Ile siku itakuwa
ile siku
kabisa itakuwa ya nguvu sana, kwa sababu hata hizi zenye wanaitaka jumla saa itakuwa make siku ya ajabu sana.
Batu bataluka, bitakuwa
kwa wale waamini watakuwa na furaha mingi. Kwa waamini.
Wewe unaonaka je, bosi yangu? Wewe kwa majina kwanza.
Kwa jina mimi naitwa Boniface.
Na wewe uko Mkristo?
Niko Mkristo.
Na unaingiaka kanisa gani?
Nakuwa Adventiste.
Adventiste. Eske wewe na wewe unakubaliana na huyu kama siku ya mwisho iko?
Siku ya mwisho iko.
Itakuwaka.
Na njo yenye tushafikia kwanza na.
Hizi ni masiku za mwisho. Mais kuna siku ya kumaliza sasa siku za mwisho.
Siku za kumaliza siku za mwisho.
Siku ya kumaliza za mwisho sasa. Na wewe unakubali kama itakuwa?
Mbo, ewa, ile siku kwa sababu tu mimi najua tuko msiku za mwisho hivi, hii dunia yetu tuko ni ya mwisho. Hivi wa kuangalia mzuri sana gisi mie niko Mkristo nishabatiziwa. Hivi Yesu aishakuya. Na ngisi Yesu aishafika kwa hii dunia. Mbo bamoya benye bako banaingia mu mabari, si unaona ba malaya, unaua, unapana kafara, Freemason, déjà pale weye shetani aishafanya ile kampani. Sasa vile sie Wakristo hivi tunaamini kwamba Yesu kwa kweli, Yesu iko, juu kuko mtu mwenyewe iko anajua kama Yesu hakuwake.
Tunauliza kwanza. Ile siku itakuwaka, haitakuwaka?
Itakuwaka kama haitakuwaka.
Ile ya kumaliza hizi siku za mwisho. Ile siku ya mwisho mwisho. Itakuwaka, haitakuwaka?
Mimi najua itakuwaka na Yesu atakuyaka, lakini wanasema kama mtu akikufa na dunia, selon na ngisi vitendo alikuwa navyo kwa hii dunia ni zikuwe na mwisho. Lakini atakuyaka sasa na bamoya balikufaka mu, maana yake balikufaka mu Kikristo.
Tunataka tujue ile siku itakuwaka, haitakuwaka?
Itakuwaka.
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 Wewe ungependa ikuye leo, kesho, wala ichunge kwanza? Semesha kweli.
Hakuna mwanajua siku
itakuwaka. Wewe ungependa ikuye leo, kesho? Tunajua sie wote hakuna mwenye anayua. Mais kiwewe ungependa, unajisikia ikuwe leo, kesho, wala ichunge?
Itawezi kuwa iko kwa leo selon na vitendo vya viko, mimi sitajua kama ishakuwa.
Make wewe haujue jinsi vitaendekaka.
Juu Yesu hakusemaka nakuya siku fulani.
Make wewe haujue jinsi vitaendekaka.
Mimi sijui aseme Yesu atakuya siku fulani.
Mais haujue na ile siku jinsi vitapitikana.
Utashitukaka tu Yesu aseme.
Unamaanisha mpaka na saa hii tunaweza kuwa shahidi.
Tuisha hivi ndio inamaanisha tunaweza.
Inamaanisha leo déjà tuko msiku ya mwisho ile ile. Hakuna ingine tunachunga make.
Hakuna ingine parce que hapa bamoya bako wakufa. Mavolcan
zinaua watu. Déjà tushaifika kwa ile siku ya mwisho.
Déjà tushaifika.
Ishaisha, hakuna ingine tunachunga.
Kila mtu sasa aanze tu zambi zake, ajiangalie. Ndio vile.
Okay. Sasa hakuna mtu mmoja wawili unaweza salimia kupitia ku chaîne yetu?
Bako kabisa.
Salimia sasa.
Mimi nasalimia Papa Kawera, journaliste wa radio MGT FM kule Idjwi. Mimi nasalimia.
Anatumikia wapi?
MGT FM Idjwi.
Kongo.
Radio MGT FM. Journaliste Kawera. Mimi nasalimia Papa Mustafa. Papa Mustafa moya hivi anatumika ku bureau moya hivi ya Idjwi kwa superviseur. Na mimi nasalimia mère yangu Mama Gloria mwenye iko kule Amerika.
Okay.
Na Mama Bizi namsalimia kabisa, salamu ziwafikie kule.
Sawa, asante sana.
Okay.
Wewe hauna mmoja wawili wa kusalimia?
En tout cas miko nabo ba mingi, lakini zaidi naweza salimia hata watatu. Nasalimia grand frère yangu na Demai. Jina yake ya grand frère yangu Bizi na Demai Furaha, nawasalimia sana, na ni watu wenye napenda sana. Na nasalimia tena wengine grand frère yangu mwenye iko Kichanga, jina yake Tuombe na Wiringie. Wale nasema baini. En tout cas niko nawasalimia sana, Mungu azidi kuwa nanyi daima.
Asante. Hao wako côté gani?
Kichanga, Kongo.
Okay. Asante kwa wakati yenu, na sisi tunashukuru sana. Fasi gani?
Yaani hapa ni nani, ni Sweswe Kitonzi.
Sweswe Kitonzi. Hii naikondo wanaitaka aye? Maana ikondo za mingi zinakuwa na majina.
Hii ni naikondo Fene.
Fene? Maka hapa tuko chini ya Fene.
Ndi.
Okay. Sasa mama yangu, wewe unakuwaka unaingiaka mkanisa gani?
Mimi naingiaka Mkatoliki.
Uko Mkatoliki. Sasa mama yangu, wewe kajisi uko Mkatoliki. Kule mnaitika kama kweli kutakuwa siku ya mwisho?
Ndio.
Ya dunia. Sasa mama yangu, wewe unaona ile siku unaweza penda ikuye leo wala kesho wala ichunge kwanza?
Kumie nitaweza penda tu ichunge juu dunia tu kingaliki kutamu.
Leta vya mzuri wala vya mubaya?
Ile siku ya mwisho. Sijui sasa.
Okay. Sasa mama yangu, ulisema majina yako ni nani?
Mie jina yangu ni Honorina Riziki.
Honorina Riziki. Hakuna mtu mwenye unaweza penda salimia, mmoja, wawili, watatu ku mtandao yetu?
Ni ba mingi sana.
Salimia kabisa sana, mama yangu.
Nasalimia Sonia Charmante.
Iko wapi?
Sasa iko Kampala. Nasalimia fille wangu Jacqueline.
Iko wapi?
Sasa hii iko Kampala. Nasalimia Charmante iko Kampala. Nasalimia tu ba mingi ba mingi na wengine sikumbuki majina.
Na nyinyi mna imani kama siku ya mwisho itakuwa?
Ndiyo, itakuwaka.
Sasa nyinyi jinsi wanawafundishaka itakuwa kivipi? Ile siku itapitikanaka aje?
Itaanza kwanza mateso, kisha ndio saa siku ya mwisho inakuya parapanda ikilia. Ndio saa Mungu anakuya anatuchukua.
Itakuwa siku moya vyote wala?
Itakuwa siku moya.
Siku moya? Bulaya, huko Afrika?
Fasi yote. Dunia yote.
Sasa wewe, saa vile wewe, ungependa ile siku ikuye leo, kesho wala ichunge kwanza?
Ichunge kwanza.
Ichunge kwanza.
Basi, ikikuya kesho na siyakuwa mkubwa na mimi. Umwe nachunga kwanza.
Mwe unakuwa mkubwa. Sasa ile siku italeta vya mzuri wala vya mubaya?
Ile siku ya parapanda. Sijue juu sijue kama itakuyaka na ningali.
Sasa wewe mimi nauliza, ile siku italeta vya mzuri wala vya mubaya? Jinsi walikufunza kwa kanisa yako.
Kama itakuwa ya mateso ile siku.
Ni mateso tu.
Ndiyo, itakuwa ya mateso, kisha wale wataendaka, njo wataenda kutana kule vya mzuri.
Maki wewe unamaanisha hautakuwa mu wale wataendaka?
Na mimi ndaenda.
Kwa nini sasa huwezi penda ikuye saa hii wala kesho kama utaenda?
Hapana, mimi nachunga na mimi ikuyake tu na siku za mingi zishapita, na mimi nishakomala, nishakuwa na watoto.
Okay. Sasa kwa majina ulisema ni njo nani?
Kwa majina? Mimi njo Judith Msafiri.
Judith Msafiri. Hauna mtu mmoja wala wawili wa kusalimia?
Wa kusalimia? Ni wa mingi.
Salimia sasa.
Nasalimia wa Kampala, Brighton, na wa Bulaya, babangu mkubwa iko Bulaya, Niyonzima. Nawasalimia sana na wengine tu be bananijua nawasalimia sana.
Asante sana dada yangu. Tunashukuru kwa wakati yako. Mungu akubariki.